Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mshambuliaji ambaye anakipiga ndani ya Simba na kwa sasa hivi anaongoza kwa kufunga idadi ya mabao katika kikosi hicho kabla ya ligi kuu kusimamishwa kupisha maambukizi ya virusi vya korona. Hapa namzungumzia mshambuliaji Meddie Kagere, wenyewe wakimuita MK14 Terminator, ambapo unaambiwa ameweza kupata dili la kucheza katika moja ya klabu kutoka pale nyumbani kwao pale nchini Rwanda. Lakini DEWJI Mo yeye ameshaweza kumalizana na mchezaji huyo na anaweza kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakala wake akiweza kufunguka ishu nzima ya mchezaji huyo kutoka katika klabu ya APR kutoka pale nchini Rwanda. Licha ya kuhusishwa na timu nyingi kutaka kumsajili kinara wa mabao ligi kuu bara Mnyarwanda Meddie Kagere ambaye mkataba wake na Simba unaelezwa kumalizika msimu huu, wakala wa mshambuliaji huyo Patrick Gakumba amewatuliza mashabiki wa timu hiyo baada ya kueleza kilichobaki na kufuata, ambapo mamilioni ya mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji, mshindi huyo wa kiatu cha dhahabu ligi kuu bara msimu uliopita hadi ligi hiyo inasimama msimu huu, yupo kileleni mwa orodha ya wafungaji wa mabao akiwa kwa sasa hivi ameshatupia mabao 19, wakati huu Simba ikiwa imeweza kubakiza michezo 10 kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika. Hata hivyo, licha ya kuwa kwenye mapumziko kutokana na ligi kuu kusimama kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona vinavyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19, Kagere amehusishwa na klabu nyingi ikiwemo APR ya nyumbani kwao, lakini wakala wake amekana, ikiwa ni pamoja na uongozi wa klabu hiyo ya pale nchini Rwanda. Awali Rais wa APR Jackie Msemakweli alidaiwa kufanya mazungumzo na wakala wa Kagere, lakini msemaji wa klabu hiyo Clever Kazungu alimwambia mwandishi wetu kuwa taarifa hizo si za kweli na kama ingekuwa hivyo wangebisha hodi kwenyako uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikimnukuu alisema kwamba tunajua taratibu za kufanya kwa mchezaji tunayemhitaji kumsajili, alafu klabu yetu ya APR kazi yetu ni kuzalisha wachezaji na kuwauza, na ndiyo maana tuna academy ya vijana hapa hapa nchini Rwanda. Kagere si mchezaji wa kurudi klabu za Rwanda, labda pate nyingine kubwa zaidi ya Simba nje ya nchi, alisema Kazungu. Lakini aliendelea kwa kuongeza kwamba hizi taarifa si nzuri, kwani zinaleta mshtuko hata kwa Kagere ambaye yupo mapumzikoni na familia yake. Tunajua ataendelea kubakia ndani ya Simba na kuifungia mabao hata 30 msimu huu. Hata hivyo, kabla ya hapo wakala wa Kagere Gakumba alishusha kabisa presha ya mashabiki wa Simba baada ya awali kueleza kuwa ni kweli mkataba wa Kagere unamalizika, lakini tayari wameshafikia mazungumzo na DEWJI Mo na kwamba kilichobaki ni wao kuja kuchota mamilioni kutoka kwa tajiri huyo. Nikimnukuu alisema kwamba ni kweli mkataba wa Kagere unamalizika, lakini tumeshafanya mazungumzo na kukubaliana na kilichobaki ni kuja kuchukua mamilioni kutoka kwa DEWJI Mo. Kinachotuzuia ni kutokana na mipaka ya nchi kufungwa baada ya kuibuka kwa mlipuko wa virusi vya corona, alisema Gakumba. Lakini Gakumba aliendelea kwa kusema Mo hawezi kushindwa kumbakisha mchezaji huyo anayeongoza kwa mabao ligi kuu na kwamba kila kitu wameshakubaliana. Simba imebakiza pointi 11 tu katika mechi 10 zilizobaki ili kutangazwa bingwa wa ligi kuu bara kwa msimu wa tatu mfululizo baada ya kuvuna alama 71 katika mechi 28 alizocheza na kuiwezesha kukaa kileleni mwa ligi hiyo ikifuatiwa na Azam FC yenye alama 54 na klabu ya Young Africans ambayo inashika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya pointi 51, lakini watani zao hao wakiwa nyuma ya mchezo mmoja, yani hapo wameshacheza michezo 27, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeshuka dimbani mara 28. Kama Simba itatoa tena ubingwa huo utawezesha kwa mara tatu mfululizo kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya msimu huu kutolewa mapema na UD Songo ya Msumbiji licha ya msimu uliopita kufika hatua ya robo finali. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye Uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa.